Nataka supu, na hiyo supu iwe ni supu special kwa ajili ya shona mdomo, na baba yao tutakuwa tumeshamshona mdomo, kolo tunamshona.
Imesemekana mengi sana. Kikosi cha leo kimekuwa na wachezaji wengi wapya. Nani amekukosha bwana leo? Ameanza umeona pale ameanza Babu Kaju.
Kichafua kweli kweli, mmoja kati ya wachezaji wazuri tuliokuwa nao katika nchi hii, Babu Kaju. Maskini ya Mungu jicho huwa halimuoni mara nyingi, lakini ni mchezaji mmoja mzuri sana. Umemwona namna alivyokuwa anafanya, namna alivyokuwa anasambaza upendo kwenye matawi, yaani kama anasambaza kadi za wanachama kwenye matawi ya Yanga. Alichokuwa anakifanya leo, imekwenda huku, imekwenda huku, imekwenda huku, au umeelewa bwana?
Kama wanaweza kuiga, kama wanaweza kuiga waseme.
Ah, Babu Kaju we, una pepo yako we Babu Kaju.
Kama wanaweza kuiga
Ah.
Baada ya muda mrefu Kennedy Musonda leo anashinda goli lake la kwanza kwenye ligi.
wafanye.
Vipi kuhusu yeye?
Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye mikimbio sana, na ninarudi kule kule kwamba tuna utajiri wa wachezaji waliokuwa wengi. Akitoka huyu anaingia huyu, asipofunga huyu atafunga huyu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia baada ya kuwa ametoka Aboka alikuja Kibabage, baada ya kuwa kocha amefanya mabadiliko akaona kuna haja ya kumweka Musonda, ana spidi, anajitafuta na ameweza kufunga goli. Kwa hiyo tuna utajiri mkubwa ambao wengine hawana, mpaka hii leo wanaendelea kutafuta wachezaji, ila sisi tumeshafunga mjadala. Tunasikia sijui mchezaji wenu tuna kikao naye kesho. Kwani nyinyi hammalizi? Mna shida gani? Malizeni usajili tuwaelewe. Msije mkatuambia tarehe 19 mkaja na sababu nyingine. Mlisema sisi ni wazee tukawaweka, mkaja kutuambia kwamba mnajitafuta hamjapata muunganiko. Tunahitaji kujua kwamba mtakwenda na lipi tarehe 19. Tutawauliza baada ya kuwakanda, mmekamilika? Mko fulu? Mmeshajipata tayari? Timu ina muunganiko, ili tukawanywe supu vizuri tarehe.